Ndugu waandishi wa habari, kumekuwepo na taarifa nyingi za kudhania na upotoshaji kuhusiana na tukio la kujinyonga hadi kufa kwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Grayson Mahembe huko mkoani Mtwara. Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kutoa ufafanuzi wa tukio hilo ili kuondoa upotoshaji wa makusudi na mijadala inayoendelea. Ndugu waandishi wa habari, mkaguzi msaidizi huyu aligundulika kujinyonga tarehe 22 mwezi wa kwanza 2022 akiwa mahabusu kutokana na tuhuma za kukiuka sheria za nchi za kumnyang'anya fedha na kisha kumuua kijana aliyefahamika kwa jina la Musa Hamisi na kisha kuutupa mwili wake vichakani huko katika kijiji cha Namgogori mkoani Mtwara tarehe 5 mwezi wa kwanza 2022. Baada ya kufanya tukio hilo akiwa na wenzake wakiwepo maafisa, wakaguzi na askari wengine la ukiukwaji wa viapo vyao, hawakutoa taarifa kwa viongozi wao kwa sababu walifahamu kuwa wamefanya hivyo kwa nia ovu, kwa tamaa zao na kinyume cha sheria za nchi. Baada ya taarifa ya tukio hili kuwafikia viongozi wa polisi mkoa wa Mtwara, walianza uchunguzi ikiwa ni pamoja na kuwakamata askari waliokuwa wanatuhumiwa. Ndugu waandishi wa habari, miongoni mwa askari waliokamatwa na kuanza kuhojiwa ni huyu mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Grayson Mahembe. Alipohojiwa alieleza mtiririko mzima wa matendo waliofanya na mwisho akawapeleka maafisa waliokuwa wanafanya uchunguzi wa tukio hili sehemu walipoutupa mwili wa Musa Hamisi, na maelezo yake yaliandikwa na yakawa yamelandana na ushahidi mwingine uliokuwa umeshakusanywa na maelezo hayo yapo. Baada ya hatua hiyo aliwekwa katika mahabusu ya peke yake, na ndivyo ilivyofanyika kwa wale askari wengine, kwani hata baadhi yao ilibidi wapelekwe mahabusu za mkoa wa Lindi ili wasiharibu ushahidi uliokuwa unaendelea kukusanywa. Ndugu waandishi wa habari, wa tukio hili sehemu walipoutupa mwili wa Musa Hamisi na maelezo yake yaliandikwa na yakawa yamelandana na ushahidi mwingine uliokuwa umeshakusanywa na maelezo hayo yapo. Baada ya hatua hiyo aliwekwa katika mahabusu ya peke yake, na ndivyo ilivyofanyika kwa wale askari wengine, kwani hata baadhi yao ilibidi wapelekwe mahabusu za mkoa wa Lindi ili wasiharibu ushahidi uliokuwa unaendelea kukusanywa. Ndugu waandishi wa habari, baadaye ndipo ikagundulika Grayson Mahembe amejinyonga. Baada ya tukio hilo, taratibu zote za ukaguzi wa matukio zilifuatwa, ikiwepo kupiga picha na zipo kwa kutumia wataalamu wa kuchunguza matukio kama hayo. Pia picha hizo zinaonyesha dalili zote za mtu aliyejinyonga. Mwili ulifanyiwa uchunguzi pia, yani postmortem, na daktari wa kuweza kuthibitisha kama kifo kilitokana na kujinyonga au ni sababu nyinginezo, na taarifa hiyo ya uchunguzi ipo. Ndugu waandishi wa habari, kuna maneno pia kutoka kwa baadhi ya watu wakiwepo ambao tumeona labda wamesahau taratibu za mazishi ya askari aliyejinyonga au aliyejitoa uhai wake kama mkaguzi huyu wa Jeshi la Polisi alivyofanya, na kwamba hakuzikwa kijeshi. Jeshi la Polisi lingependa kutoa ufafanuzi kuwa askari yeyote anayefariki katika hali ya kujitoa uhai hazikwi kijeshi, kwa maana kwamba hakuna gwaride la mazishi linalochezwa na risasi au mabomu ya kishindo kupigwa, kwani anahesabika kama hajafa kishujaa na hastahili heshima hiyo. Taratibu zingine hufanyika kama kumpeleka katika eneo atakalozikwa kulingana na matakwa ya familia, na ndivyo ilivyofanyika.